Hey, mambo vipi? Karibu kwenye YouTube channel yangu. Mimi naitwa Annieindependent. YouTube channel yangu inapatikana kama AB Station. So kama huja subscribe, tafadhali click subscribe button hapo chini ili uweze kupata video hizi mara kwa mara, lakini pia unaweza ukawasha hiyo notification bell ili video yangu itakapokuwa hewani uwe wa kwanza kupata taarifa ya kwamba nimeweka video mpya hewani. Kupitia mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wananiuliza sana kuhusiana na ngozi yangu. Ana, unapaka nini? Ana, unapaka nini? Unapaka nini? And kila siku nimekuwa nikisema mimi sio mtu wa kutumia product nyingi sana. Kwa hiyo leo bila kupoteza muda nataka nikuonyeshe product ambazo mimi natumia kwenye ngozi yangu na ndio zinafanya ngozi yangu iwe hivi ambavyo ilivyo. Product nilizokuwa nazo ni product nne tu. Nne ndio vitu pekee ambavyo natumia kwenye ngozi yangu. Cha kwanza kabisa, hii ni spray bottle. Haya ni maji ya roses, rose water. Haya hapa ni maji. Hii ni vitamin E serum ya kutoka kwa hawa Nax. Sikuwa naitumia muda mrefu, nadhani nina kama miezi 3 natumia hii product, lakini ni nzuri sana, yani kiukweli imekubali sana kwenye ngozi yangu and haichubui, lakini itakufanya uglow. Inaondoa pia madoa kama una alama alama kwenye mwili wako, kama una mabaka inaondoa. Ni nzuri sana sana, na hata ukisoma directions zake wamekushauri kama unaweza ichanganye na product nyingine, lakini pia unaweza ukapaka small amount kwenye mikono gently, alafu ukamassage kwenye sehemu ambayo unataka kupaka, na vinginevyo wamekuandikia ingredients. Alafu nina haya mafuta, hii ni body gloss, mafuta ambayo unaweza ukapaka kwenye mwili mzima, Originals body gloss. Hii unaweza ukaipata sehemu nyingi, kwenye supermarket, kwenye maduka ya vipodozi unaweza ukapata haya mafuta. Ndo mafuta ambayo natumia kwa muda mrefu sasa, nadhani inawezekana miaka 2 ama kuzidi nayatumia. Alafu mwisho wa siku hii sunscreen. Kwa hiyo twende stage by stage niwaonyeshe vile ambavyo ninafanya na kutengeneza facial routine yangu.
Hatua ya kwanza kabisa naanza na kuspray hayo maji ya roses, yani rose water on my face baada ya kusafisha uso, and then nayasambaza kidogo na mikono ili kuhakikisha kwamba yamesambaa vizuri kwenye uso wangu, lakini nayapa muda kidogo ili yaweze kunyauka, sio kukauka kabisa, kunyauka kwenye ngozi yangu. Baada ya hapo nahamia kwenye vitamin E serum ambayo ni ya Nax Skincare Products, napaka kama hivyo unavyoona na kusambaza vizuri kwenye uso wangu. Hii serum ina harufu nzuri sana. Kisha nahamia kwenye hayo mafuta ambayo ni body gloss. Mimi huwa natumia kwenye mwili pamoja na kwenye uso na haijawahi kunipa shida. Lakini pia kwenye haya mafuta yameandikwa yako na wingi wa vitamin E pamoja na aloe vera and some other stuff. So kwangu mimi yanafanya kazi vizuri sana. Baada ya hapo tunamalizia na sunscreen. Jamani, jua ni kali, tukumbuke kupaka sunscreen kulinda ngozi zetu na jua, kwa sababu jamani, hii mizunguko ya siku, hata kama unakaa ofisini, lakini jua ni kali, paka sunscreen. You thank me later.
Mimi hapo my facial routine inakuwa imekwisha. Baada ya hapo navaa, so na get ready and then natoka naenda kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. So hiyo ndo facial routine ya kwangu ambayo it's very very simple. Nikukumbushe tafadhali, kama una product ambayo unatumia and inafanya kazi kwenye ngozi yako, sio lazima ubadilishe product. Unaweza ukaongeza kitu kidogo tu, kwa mfano ukaamua kuongeza hii vitamin E serum na ukaendelea kuwa na ngozi nzuri. Usiwe mtu wa kuparamia product mpya mara kwa mara kila unaposikia kwamba product fulani inafanya kazi kwenye ngozi ya mtu fulani. Lakini pia tumia product kwa muda ili uweze kupata matokeo, uweze kupata changes. Mimi hii ngozi ambayo mnaiona leo hii inang'aa, ina glow vizuri, sijaipata kwa siku moja. Haya mafuta nimekwambia natumia almost miaka 2. Sio almost, ni zaidi ya miaka 2 natumia haya mafuta tangu nigundue kuanza kutumia haya mafuta. Na kabla ya hapa, sio kama nilikuwa situnzi ngozi, mimi sipendi kutumia product nyingi kama nilivyosema. Kwa hiyo kabla ya hapa nilikuwa natumia mafuta ya nazi, nikitaka kutumia mafuta ya maji and then nitatumia lotion ya kawaida tu ya Nivea. But nilipogundua haya mafuta, it's a life saver. Kwa hiyo uwe na siku njema and please subscribe kwenye YouTube channel yangu ambayo inapatikana kama AB Station.
AB Station, lakini pia nenda kwenye mitandao ya kijamii, napatikana kama Annieindependent kwenye Instagram, Annieindependent kwenye TikTok. Kama una comment, una swali, una kitu unahitaji mimi nizungumzie, tafadhali niachie comment yako hapo chini, nitakuwa nazipitia. And thank you so much kwa kutizama content yangu ya leo. Tutakutana kwenye content ijayo. Make sure umesubscribe, make sure umewasha hiyo notification bell ili uwe wa kwanza kupata video yangu. Mwah, mwah, mwah. Ciao and I love you all so much.